Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Hakuna kanuni hata moja iliyokiukwa wala iliyovunjwa. Vyama vya siasa vilivyo vyote ikiwepo CCM, kuna miongozo ya uchaguzi upande wa chama na kuna mwongozo wa uchaguzi pale viongozi wanapogombea ngazi ya vyombo vya dola. CCM wana kanuni hizo mbili na zipo na zinafanya kazi, kwamba kama unagombea uongozi wa chama, labda mwenyekiti wa CCM wa wilaya, mwenyekiti wa CCM wa mkoa, ni tofauti na huyu anayegombea nafasi ya udiwani, ubunge, urais. Vyama vimetofautisha kulingana na majukumu ya kila mmoja, kwamba wewe unayehamia leo hauwezi kuwa kiongozi wa chama kwa maana ya kuwa mwenyekiti wa wilaya, mwenyekiti wa mkoa au mjumbe wa au cheo kingine kwenye ndani ya chama. Lakini kwenye dola wanajua majukumu ya dola, kwamba anaweza huyu akaamua leo akaingia na akateuliwa. Na kwenye chama changu cha ACT Wazalendo kanuni ya uchaguzi ipo ya ujumla inayoonyesha uchaguzi wa vyombo vya dola na uchaguzi wa vyama. Na humo ndani imeeleza kwamba uchaguzi wa ndani ya serikali utaendeshwa kwa mwongozo wa utakaokuwa umeidhinishwa na kamati kuu. Mwongozo huo upo, na kwenye barua nilijiridhisha msajili alipelekewa mwongozo wetu wa ACT Wazalendo ambao swala la muda sio takwa na halipo. Sasa huyo msajili alijielekezaje mpaka anaandika mpaka na barua, kwanza akiwa hajaniita kuniuliza, ambao ni haki yangu, kwa sababu ninayeambiwa ni mimi kwamba niliteuliwa kimakosa, kwamba nimevunja kanuni, nimevunja katiba. Nini kilichomshinda yeye? Ni taasisi ya serikali, taasisi inayotegemewa kutenda haki kwa watu wote. Tungempelekea hizo kanuni zote mbili akaenda kuziona, na nadhani angeweza kufanya uamuzi, asingeweza kufanya uamuzi ambao alikuwa ameufanya. Lakini kwamba ilituzuia kwenda kuwasilisha fomu zetu hizi zilizojazwa kwa usahihi na utaratibu wote wa chama. Nafurahi kwamba sasa mahakama imeagiza fomu hizi tutazipeleka, na sisi tutazipeleka immediately. Hata sasa hivi tu baada ya katibu wangu wa chama kukamilisha mawasiliano na tume, fomu hizi zitaenda leo tume, leo leo, bila kuchelewa, na kuhakikisha kwamba kazi hii imekamilika. Na ninalotaka kusema kwamba taasisi zetu hizi za umma zisitumike kisiasa, wafanye kazi kwa mujibu wa sheria. Uchaguzi huu unahoji uhalali wa Mpina, lakini hauhoji uhalali wa mgombea wa CCM ambaye alipatikana hata bila mkutano mkuu. Wewe hilo hauoni kama ni hoja? Mgombea ambaye alipatikana hata bila ajenda ya uchaguzi kwenye kikao hicho, wewe unaona hilo sio issue. Mgombea ambaye hakujaza hata fomu ya kugombea urais, wewe unaona kwamba hiyo sio issue. Mgombea ambaye hakutimiza hata matakwa ya katiba na ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyosema, lakini msajili wa vyama yeye hakuona hilo, aliona tatizo ni Mpina. Sasa mimi ninachosema wagombea wenzangu wa nafasi ya urais, tusikimbizane na haya mambo ya mapingamizi, tusikimbizane na mambo haya ya kuzuiliana kurudisha fomu. Wacha tuteuliwe, tuingie kwenye ballot paper. Ndio. Wananchi wataamua. Huwezi kuwa mgombea halafu unaogopa kushindwa. Wewe hauna sababu yoyote ya kutafuta ahueni kupitia mahakama au kupitia tume au kupitia msajili. Mimi siombi ahueni yoyote ile. Nataka tu nitendewe haki. Kama Mpina nimechukua fomu, nitendewe haki. Sihitaji kupendelewa katika mazingira ya aina yoyote ile. Na wapenzi wanaotaka mabadiliko, kiongozi wa mabadiliko anakuja. Na ni msisononeke siku zimepungua. Na msisononeke kwamba siku zimepungua. Hata kama zingekuwa zimebaki siku 15, uchaguzi huu unaenda kushinda kwa kishindo. Na baada ya kusema hayo, nawashukuru sana.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.